TV3. TV3. Game on.
Karibu sana uwanja wa Olimpiki wa Ebimpe, karibu sana Alassane Ouattara, Alassane, uwanja wa rais wa sasa ukipewa kumbukumbu ya rais wa sasa wa Ivory Coast Alassane Dramane Ouattara, rais ambaye aliingia madarakani mwaka 2010, uwanja ambao una uwezo wa kuchukua mashabiki zaidi ya 60,000. Hawa hapa wamefika mashabiki wa Ivory Coast wakiwa wamekuja kutazama nini ambacho kinakwenda kutokea, wakati mashabiki kutoka DR Congo nao pia wamefika hapa. Ni moja kati ya mchezo mzuri kweli kweli, moja kati ya mchezo wenye hisia kubwa, mchezo wa nusu fainali ya pili. Mchezo huu unaongezewa utamu na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza, lakini kwa sasa utakuwa unaona stop kile ambacho kinaendelea DR Congo ndicho ambacho kinaonekana hivyo sasa, lakini moja kwa moja tukasikilize wimbo mataifa yote mawili. Hiyo ilikuwa ni DR Congo. Sasa ni muda wa wenyeji kutoa heshima kwa taifa lao. Wenyeji wamefurahi kweli kweli. Yuko hapa Didier Drogba, mmoja kati ya wachezaji hodari kweli kweli wa Ivory Coast kwa muda wote, akiwa amefurahi naye, yuko sehemu ya kikosi, yuko hapo. Lakini hawa hapa ni DR Congo, na huu ni wasaa mzuri kabisa wa kusabahiana, wasaa wa kujuliana hali na ni utaratibu wa kawaida kabisa. Cote d'Ivoire kikosi chao hiki hapa, kama ambavyo natazama mabadiliko ya wachezaji wanne hii leo. Evan Ndicka akiwa ameingia katika kikosi, Sebastian Haller pia ameingia, Max-Alain Gradel pia ameingia na Wilfred Stefan Singo, wachezaji wanne ambao wameingia. Wakati katika milingoti mitatu yuko Yahya Fofana, lakini pia yuko Willy Boly akiwa ameanza, na yuko pia Ghislain Konan, yuko Evan Ndicka, yuko Wilfred Singo, Jean Michael Seri kwenye eneo la kiungo, Franck Kessié pia, wakati Seko Fofana akicheza nyuma ya mshambuliaji Sebastian Haller, Max Alain Gradel upande mmoja, Simon akicheza upande mwingine, Simon Adingra. Hicho hapo ni kikosi cha wachezaji 11 wa Ivory Coast wakiwa wanapata picha ya kumbukumbu.
Picha ya kumbukumbu kwa mwenyeji Sebastian Haller Kiwa katika eneo la ushambuliaji, lakini pia kwa baadhi ya wachezaji wakongwe kama Max Gradel ambaye pia alikuwa katika historia ya ubingwa wa msimu wa mwaka 2015, leo pia akipata nafasi ya kuweza kuendelea kudumu katika kikosi hiko. Lakini pia Chancel Mbemba, mmoja kati ya mchezaji ambaye amezoa maarufu mkubwa, alikuwa akikipiga katika ligi kuu nchini Uingereza ndani ya klabu ya Newcastle United, lakini kwa sasa katika klabu ya Olympique de Marseille bado anaendelea kucheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo.
Mwamuzi ambao atakuwa akimsaidia mwamuzi wa kati Ibrahim Mutaz kutoka Libya. Wakati hiki hapa ni kikosi cha DR Congo. Mabadiliko ni ya mchezaji mmoja tu ambayo amefanyika hii leo. Ameingia Cedric Bakambu. Gael Kakuta ameingia kwenye eneo la kushambulia akicheza nyuma mshambuliaji wa kati. Kwenye milingoti mitatu yuko Lionel Mpasi Nzau, yuko Masuaku kushoto, Henock Inonga Baka kwenye eneo la ulinzi wa katikati na Chancel Mbemba. Wanatengeneza pacha hawa, lakini upande wa kulia Kalulu yupo kwenye eneo la kiungo. Gael Kakuta atakuwa akipacha na wachezaji watatu Mutasami, lakini pia yuko Charles Pico miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli katikati ya uwanja. Kwenye eneo la kushambulia yuko Wissa, yuko Cedric Bakambu, lakini pia yuko Meschack Elia Lina. Hapo ndio kikosi cha Sébastien Desabre kimetengenezwa hii leo.
Kiendelea kuaminika Cedric Bakambu katika eneo la ushambuliaji, michezo 38 akiwa ni kikosi cha timu ya taifa ya Kongo akiweza kufunga mabao 16 tu pekee mpaka sasa. Lakini pia kocha mkuu hapa na kikosi cha timu ya taifa yeye ambaye amepata nafasi ya kuweza kuchukua mikoba katika kipindi hiki cha msimu, lakini pia Sébastien Desabre akiwa anapata nafasi ya kuweza kuiongoza timu ya taifa ya Kongo.
SFI anayesubiriwa hivi sasa ni mwamuzi wa kati Ibrahim Mutaz. Yeye ndiye ambaye anasubiriwa kung'amua. Yes, kipenga cha Ibrahim Mutaz kimeashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Alassane Ouattara. Hii ni nusu fainali ya pili, mechi bora kweli kweli kutoka katika makala 34 ya michuano ya mataifa Afrika AFCON 2023. Mimi Tagato James Tagato Gwamaka Francis Boyboy Mkali niko naye hapa.
Tumeshampata tayari nafasi ya mwanafainali wa kwanza akiweza kuingia timu ya taifa ya Nigeria, the Super Eagle. Sasa anasubiriwa, je, atakuwa mwenyeji wa mashindano ama kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo?
Haya, pita na mahali, weka shuti ndani, lakini amekataa Chancel Mbemba. Bado tena amechukua mali ile, jaribu kucheza wao katika eneo la ulinzi Ivory Coast. Mpira umekwenda kwake Wilfred Singo, ameutupa mbele sasa, lakini moja kwa moja kwa Lionel Mpasi Nzau. Ghislain Konan amekataa, tupa mbele. Seko Fofana yuko na boli, ameamua kuweka katika njia kwake Max Alain Gradel. Hata hivyo mwamuzi amepiga filimbi kuashiria kwamba mambo yakaa sawa sawa.
Fofana moja kati ya viungo washambuliaji ambao anacheza katika klabu ya Al Ettifaq ya nchini Saudi Arabia, lakini pia ameshawahi kupita katika klabu ya Lole, lakini pia Manchester City pata nafasi ya kuweza kucheza, lakini kwa sasa anakipiga katika ligi ya matajiri Saudi Arabia katika klabu ya Al Ettifaq, na amekuwa katika kiungo bora sana sana katika eneo la kiungo akitengeneza pacha Franck Kessié, Jean Marc Seli na Fofana kama akisaidia timu kwenda juu zaidi katika kutengeneza mashambulizi.
Amecheza vibaya Charles Pico, yuko chini Seko Fofana, alikojishika ni kwenye bungubungu. Charles Pico alikwenda kufuata mpira, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi hakuishia tu kufuata mpira, bali amejikuta pia akicheza vibaya. Hii ni mara ya pili anaitwa Charles Pico. Haya, ni kona hii ya DR Congo, menyongwa ndani katika nafasi nzuri, cheza amepeleka nje. Hey! Nusra chupu chupu Sébastien Haller, kama asingefanya kile ambacho amekifanya, ulikuwa umekunjwa mpira ambao unakwenda moja kwa moja katika nyavu. Sébastien Haller ilimbidi kwenda kufanya uokozi na kupeleka mpira nje. Haya, kona nyingine tena imenyongwa katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kuchukua Yahya Fofana. Oh! Cedric Bakambu alitaka kutumia makosa yale, mwamuzi anawaambia tulia tulia. Yahya Fofana tayari alishaumiliki mpira. Tazama namna ambavyo alikuwa ilichongwa kona ambayo ilikwenda kwenda ndani moja kwa moja, akafanya makosa Yahya Fofana kwenda kucheza Cedric Bakambu, lakini mwamuzi anasema ni kama alikwenda kunyang'anya mpira ukiwa katika mikono ile tayari ya Yahya.
Kitazama kwa makini ni kama kweli Kuna mguso ambao ulichezwa kwa mchezaji wa kikosi ya timu ya taifa ya Kongo, lakini tayari Fofana ile timing yake ya kucheza mpira ni kama ulimtoka ukiwa juu. Unaweza kuona mwamuzi ataamua nini kwa kama utakuwa kuna changamoto yote. Nafikiri usaidizi wa VAR unaweza ukaamua jambo. Kocha Sébastien Desabre akubaliane, lakini tayari inaonekana ni madhambi ameweza kufanywa na Cedric Bakambu.
Singo Jean Michael Seri, hapana, yule ni Frank Kessié amepita katikati ya uwanja. Seko Fofana mefaint, weka pasi katika njia sasa. Simon anao mpira, Adingra Simon na mhesabu mtu Adingra Simon na Kalulu, weka pasi, amekwenda kukatana kupeleka mpira nje. Chancel Mbemba ameona isiwe fedheha, hataki aibu. Ilipigwa feint pasi katika njia, akakutana nayo kwa uzuri kabisa Simon Adingra akamchekecha Kalulu, weka pasi ndani, lakini amekataa Chancel Mbemba na kupeleka mpira nje, ni kona. Lango la Ivory Coast. Tazama namna ambavyo alikuwa alitoka, lakini jinsi ambavyo alikwenda kucheza mpira kama alipokea pressure hivi kutoka kwa Willy Boli. Mpira alicheza yeye na kwenda kugonga ngumi. Hii hapa Adingra alikwenda akalazimisha kuweka cross ndani, lakini akakataa kwa uzuri Chancel Mbemba. Congo DR wao wamepiga kona tatu mpaka sasa. Tafsiri yake licha ya kwamba wanamiliki mpira Ivory Coast, bado Congo DR wamekuwa na hatari zaidi.
Mara kadhaa katika michuano hii ya msimu Ivory Coast amekuwa akipata changamoto kubwa sana ya kumiliki mpira kwenye michezo yake, lakini leo ni kama kuna
Willy Singo Wilfred weka cross, amtafuta Sebastian Haller, amekwenda kucheza kuzuri. Oh, umepita sentimita chache. Jaribio la pili ya Adingra huyu ametoka upande wa pili na kuja kukutana na cross ya Wilfred Singo. Tazama pasi ilipitishwa katika njia, akakutana nayo kwa uzuri kabisa Wilfred Singo. Alitazama ndani palipo, lengo lilikuwa ni kumtafuta Sebastian Haller, lakini alikotoka anapajua yeye Adingra. Cheza mpira kwa utosi wake, lakini mpira umekosa mwelekeo mzuri, umekwenda nje.
nafasi nzuri kabisa, kona cross nzuri kabisa kutoka kwa Singo. Alienda juu kijana mdogo, lakini akafanikiwa kucheza, lakini kichoonyesha ndani ya kosi ya timu ya taifa ya Kongo. Hiyo inatoa ishara kubwa kabisa kwamba nafasi ambayo amempa kocha Sébastien Desabre sio nafasi ya bahati, kwa nafasi ya imani kwa kile ambacho amekionyesha ndani ya klabu yake ya Simba, lakini pia katika kambi ya kuelekea michuano hii ya AFCON 2023 chini ya Ivory Coast.
Haya, Henock Inonga Baka anapitisha pasi na imefika kwa uzuri Gael Kakuta. Sasa eneo zuri la kukimbia Gael Kakuta, Kakuta! Mali imejaa katika mikono ya Yahya Fofana. Alipata eneo kubwa la kukimbia, lakini si mzuri sana wa kutumia mguu wake wa kulia. Mara nyingi amekuwa akiutumia mguu wake wa kushoto. Mpira ulikokaa ulikuwa umekaa katika mguu wa kulia na akapiga hivyo hivyo. Maisha imemkuta, piga pasi katika njia sasa, naondoka na kasi yake Charles Pico alikuwa amesogea, lakini bado. Haya, atafanya nini? Memkamua mtu. Mutasami weka cross ndani, imekuta Wiso. Cheza mpira. Mwamuzi anasema twende, boli liendelee. Batiza mtu. Frankie Kessié amewekwa chini, mwamuzi anasema mpira utatengwa hapo, utaelekezwa huko. Sasa alikosa nafasi ile.
Nafasi ya wazi kabisa, Motsame alijaribu kutengeneza nafasi kwa mguu wake wa kushoto akaiweka ndani, ikagonga kichwa moja kwa moja, lakini ikafika kwake kashindwa kuweza kufanikisha kutumbukiza mpira wavuni, lakini ni kama tayari kwa katika nafasi ya kuotea. Mpira uligongwa na Kakuta kina kucheza Wissa.
Macho yangu yako vizuri, sina red eyes mimi. Mashabiki hao amenyongwa ndani sasa. Dondoshwa, anaukimbilia Seko Fofana, atauai ama itakuwaje? Haya, ameukuta Seko Fofana. Ameweka mbwembwe zake, cheza na Franck Kessié. Amesogezewa tena Seko Fofana. Weka sasa upande wa pili, imefika kwake Wilfred. Meicheza kwa uzuri kwake Adingra, weka cross ndani katika nafasi nzuri, cheza mpira bado tena upo upande wa pili. Haya, atafanya nini na mpira? Pitisha tena mpira Sebastian Haller, Sebastian Haller. Acrobatic imekataa. Sebastian Haller.
Ni mzuri sana kucheza kwenye box la wapinzani. Tazama jinsi ilivyokuwa iliyo katika nafasi nzuri kabisa, Dinga akimwaga maji wakashindwa kutumia hiyo nafasi, lakini bado tena nafasi nyingine ikapatikana, ikachezwa vizuri kabisa, akijinyanyua mwenyewe akipiga acrobatic, lakini imeshindwa kuweza kulenga lango. Sebastian Haller amezungumza kwamba huyu ni fundi wa kucheza kwenye box la wapinzani, nje ya box la wapinzani hana mambo mengi. Analaumu kwa sababu mpaka sasa ndio
Mpira weka sasa Wilfred na Max tena upande wa kulia wanacheza wao na wanaelewana kweli kweli. Rudisha mpira chini ule Frankie Kessié mechapa out kidogo. Wilfred sasa weka cross, Sebastian Haller!
Nyingi atakukosa katika nafasi kama ile. Sebastian Haller, nyota wa Borussia Dortmund, alikutana na cross nzuri kweli kweli, mwenyewe analalamika akiwa anasema haya fresh tu. Ona, ilichapa kofi ikafika kwa uzuri kwake Wilfred, akainyonga vizuri mno. Sebastian Haller ni kama kichwa chake alimispress, mpira umekwenda upande mwingine.
Ikiwa amepoteana waliza kosa ya timu ya taifa ya Kongo kumwacha Sebastian Haller katika nafasi nzuri kabisa, cross nzuri ya Singo. Upewe nini? Didier Drogba anakumbuka enzi zake, moja kwa moja kikupiga utosi utoboi, hasa upande wa kushoto wa Inonga Baka ni kama ameingia sana zaidi ndani.
Haya, Frankie Kessié amegonga imegonga nguzo. Frankie Kessié mguu wa kushoto ule alikutana na mpira wa pili, wakati ukiwa unaelezea namna ambavyo mambo yalikuwa. Frankie Kessié amejilaumu mno. Tazama alivyokutana nao mpira wa pili, akadokolewa vizuri na Max, hakutaka mambo mengi ya kutaka ajizi, akaitandika kofi, chapa kofi, mpira umekwenda kugonga nguzo. Ndio imekuwa pona pona ya DR Congo.
Imekuwa pona pona kwa DR Congo, lakini pia namna ambavyo Inonga Baka Varane alienda kulificha lango lake imeweza kumpunguzia umakini mkubwa Simba Sport Club. Wana Tanzania wanajivunia uwepo wake ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Kongo,
Gideon Kalulu amekataa sasa. Kingsline Conan tupa mbele, umedondoshwa kwa uzuri kabisa, umerejeshwa tena chini, wanacheza tena, tupa mbele, Chancel Mbemba weka katika njia sasa, Meschack Elia na kasi yake ameukuta mpira na umiliki yeye. Meschack Elia anapiga mtu na kumchambua kama karanga, weka cross ndani, amekwenda kuondosha mpira katika hatari. Seko Fofana amechelewa, weka tena, umekaa kwa uzuri sasa. Theo anakwenda, Theo katika nafasi, Theo mekosa, amepiga pembezoni mwa nyavu. Theo Bongonda alikwenda akawahesabu watu katika nafasi nzuri ile. Theo Bongonda control nzuri, alimwacha wa kwanza, wa pili na watatu, lakini jaribio lake limekwenda kugonga katika nyavu.
na hichi ndio kilichomfanya Sebastian Desabre aweze kumuingiza mapema. Uwezo mkubwa wa kuweza kulitafuta lango la kikosi cha Ivory Coast, nafasi ya kwanza kabisa akitumia mguu wake wa kulia ambao sio asili kwa matumizi mara kwa mara, lakini ameweza panda na panda na timu nzima,
Haya, Frankie Kessié wamechukua sasa. Ivory Coast imepigwa pasi katika njia na ukimbilia kwa kasi, lakini Masuaku amemwacha Lionel Mpasi Nzau akiwa anamwambia sogea mzee, chukua boli. Frankie Kessié anakuonyesha kwamba usipite pembeni, usitafute mapana ya uwanja, njoo ndani. Mbona anavyoonyesha.
kiashiria kwamba huko pembeni kuna Arthur Masuaku na Kalulu ambao wanacheza sana mtu na mtu, kia ndani zaidi tu lazima tuwachanganye.
Haya, mwamuzi anaashiria kwamba ni madhambi yamefanyika, utakuwa mpira wa kutenga. Wakati anaruka likwenda kucheza vibaya Sadiki Bakambu dhidi ya Jean Michael Seri. Kingsline Conan kwake Willy Boli. Haya, weka pasi katika njia, amekwenda kuchezea vizuri kabisa Wilfred. Huyo hapo sasa Sebastian Haller, Jean Michael Seri, taratibu anataka kufanya nini, lakini amekataa Wissa kupeleka mpira nje. Tafsiri yake utarushwa, lakini amebaki na maumivu mpaka hivi sasa. Wilfred Stefane Singo leo anacheza akiwa anacheza nafasi ya Serge Aurier. Meschack Elia aliwekwa chini na Ghislain Konan, analalamika Meschack Elia, lakini mwamuzi amesema ni fair challenge.
Hii pia ilikuwa mchezo na Wissa dhidi ya mlinzi Wilfred Singo upande wa pembeni, na amekuwa onyeshi ishara yote kwamba ni mzito, hivyo imekuwa na faida kubwa kwa upande kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast.
Mpira kurusha sasa huo. Haya, acha tuona Ravani nimenyongwa ndani kumtafuta Sebastian Haller, lakini amekwenda kuchukua mpira Lionel Mpasi Nzau. Hata hivyo mwamuzi amemwadhibu Sebastian Haller. Lionel Mpasi Nzau ni kama ameweka kifaa maalum cha kuzuia ulimi wake usijing'ate.
Hii pia ni kama ni mouth guard,
Mouth guard, na sijaiona tu kwake, hata pia kwa mlinda lango Ronwell katika mchezo uliopita wa Afrika ya Kusini dhidi ya Nigeria.
na wachezaji kama ukiona amevalisha mouth guard maana yake ameshawahi kupata majeraha.
Haya, weka pasi katika njia sasa, bado tena mahali ipo, weka shuti, amekataa kwa uzuri, ondosha Lionel Mpasi Nzau. Bado tena Frankie Kessié Wekwa chini, mwamuzi anasema twende. Fair challenge. Masuaku yuko na mpira, atafanya nini? Umekwenda nje. Franck Kessié bado yuko chini akiwa analalamika. Analalamika.
Kwa nafasi nzuri kabisa Franck Kessié kwa mguu wake wa kushoto alicheza vizuri kabisa, mlinda mlango alikuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kucheza. Mashabiki wa kikosi cha Ivory Coast wakiwa anasubiria muda wa kupachika bao tu.
Imepigwa upande wa pili, sasa wanaondoka Ivory Coast. Wenyeji wanasaka kitu. Imewekwa kushoto, jaribu kumtafuta mtu Max. Max yuko na boli. Max sasa Gradel, weka cross, imepigwa upande wa pili kumtafuta mtu. Oh, michezo! Sébastien Haller katika ardhi ya nyumbani amewanyanyua mashabiki wote 60,000 ambao wamefika Alassane Ouattara. Sio nyuki hao unawasikia, hawa ni mashabiki wa Ivory Coast. Sébastien Haller kama Masara hivi, mali imetuana kujaa vyema katika mguu wake. Masuaku anasema bado muda upo, lakini mashabiki ni kama wanaamini imeisha hii.
Mashabiki wanaamini kama imeisha, na hichi ndio tulikuwa tunakitegemea kutoka kwa Sébastien Haller. Akiwa na klabu ya Borussia Dortmund amefanya makubwa, akiwa na klabu ya Ajax Amsterdam nchini Uholanzi amefanya makubwa. Tazama, ingia ndani zaidi, keko cross nzuri kabisa, kama ameikosa kaidundisha vizuri kabisa, tinga wavuni. Kongo Max Gradel alipika vizuri, lakini Sébastien Haller akaidundisha kwa uzoefu, katinga wavuni kuweza kumshinda mlinda mlango vizuri kabisa, akiinyua bila kuijaza mguuni, lakini moja kwa moja umetinga wavuni. Sébastien Haller alitanguliza kifua mbele kikosi cha Ivory Coast kwa sasa.
Maumivu yanayosikika kwa sasa ni maumivu makubwa mno kwa Congo DR. Licha ya kukaza we, licha ya kushikilia bomba kwa muda mrefu, lakini wameruhusu nyavu zao kuguswa. Hawa ni mashabiki ambao katika moment Kingston Conan ameupeleka mpira nje, utakuwa kurusha sasa. Gideon Kalulu hawana muda wa kupoteza hivi sasa. Usukuma mpira mrefu Gideon Kalulu, lakini amekwenda kuondosha Ibrahim Sangare. Weka tena shuti katika nafasi nzuri. Oh! Meshack Elia ni kama alikuwa haraka kumtazama Yahya Fofana alipo. Mpira wa kwanza, wa pili ukamkuta yeye. Piga shuti lakini mpira ulikwenda mbali, na ukimwona Yahya Fofana namna ambavyo aliluka ni kama aliluka tu kuhakikisha mpira unakwenda nje.
Hakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kujaa mguuni, ni kama umegonga katika nafasi ya ugo. Anasomeka kama ni mtu ambaye anatumia mguu wa kulia zaidi, kwa namna ambavyo alidanganya na kushuti kwa mguu wa kushoto. Kama angeweza kuiacha hiyo nafasi Inonga Baka Varane, ingewezekana tungezungumza mengine zaidi.
Takuchanganyana Max Alain Gradel pamoja na Ibrahim Sangare. Bila shaka muda si mrefu yatafanyika mabadiliko mengine kwa upande wa Ivory Coast. Dingra kuwa msumbufu kweli kweli. Haya, mabadiliko, anaingia Jonathan Bamba. Wakati huo atakuwa akienda nje Simon Adingra. Jonathan Bamba ndiye ambaye anaingia katika nafasi yake, atoka Celta Vigo huyo.
Mshambuliaji kutokea Celta Vigo, umri wa miaka 27, akiingia kuongeza utu uzima katika kikosi, kwa sababu tayari timu imeshapata nafasi ya kuweza kuongoza, hivyo inahitajika nidhamu zaidi ya kuweza kutunza hilo bao, lakini pia kucheza kwa umakini zaidi.
Pasi zimepigwa 304 kwa Ivory Coast, 257 zikiwa zimekamilika, 222 kwa upande wa Congo DR. Zilizokamilika ni 100 na ushe hivi. Masuaku, madhambi yamefanyika. Max Alain Gradel kwenda kucheza vibaya. Henok amehamisha mpira mrefu. Naanza kuweka mbwembwe sasa. Yahya Fofana hana haraka, goli lenyewe moja tu, aulize Nigeria.
Mambo yanaweza kubadilika.
Vizuri kabisa. Haya, Ibrahim Sangare, dakika 3 zimesha katika kati ya 5 ambazo zimeongezwa. Itakuwaje? Weka pasi katika njia sasa, ameupata vizuri, ameacha mlinda lango, bado tena mpira upo, amepeleka nje Henok Inonga Baka. Mama we, Henok anasema nilimuona, usipate shida, nilimuona vizuri.
Tazama pasi katika njia ile ikamkuta kwa uzuri Jonathan Bamba, akashindwa kuwa na utulivu. Henok akiwa makini kweli kweli amekwenda kucheza mpira na kupeleka nje.
Kupeleka nje umakini, lakini pia uwezo mkubwa kuweza kufuatilia shambulizi vizuri kabisa. Henock Inonga Baka Varane anaonyesha thamani yake katika michezo.
Wanaamini chochote kinawezekana mpaka hivi sasa. Tumeshayaona matukio mengi katika kabumbu, lakini kwa namna mambo yalivyo, dakika 90 zimetamatika. Yes, ni rasmi sasa, wenyeji wametinga katika hatua ya fainali na ni rasmi, Tembo wa Afrika wanakwenda kucheza fainali dhidi ya Super Eagles Nigeria.
Itakuwa ni mara ya kwanza kuweza kupata historia mpya ya fainali nzuri kabisa. Taifa ambalo alikuanza vizuri kabisa katika mashindano akiwa nyumbani. Maneno aliongelewa mengi sana dhidi yao, waliongelewa maneno mengi sana dhidi yao, lakini leo maisha yamebadilika. Wanaweka historia kubwa wakiwa nyumbani, wakitinga katika hatua ya fainali. Hii ikiwa ni nusu fainali ya pili. Super Eagles.
TV3, TV3, Game on.